Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni matumaini yangu kwamba u buheri kabisa wa afya na unaendelea majukumu yako kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika mahojiano maalum na mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, anaitwa Patrick Ole Sosopi. Ni mengi sana ambayo tunakwenda kuzungumza naye, lakini wengi mnafahamu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea nchini mwetu hivi sasa. Wapinzani wanadai demokrasia, lakini pia Sosopi nina taarifa kwamba amekaa madarakani kama miaka miwili hivi. Kwa hivyo tunataka tufahamu hali halisi ya Baraza la Vijana Chadema BAVICHA na mambo mengine mengi ambayo tutazungumza naye. Kwa hivyo karibu sana, fuatane nasi mwanzo hadi mwisho. Tunafahamu kwamba umekuwepo madarakani kwa miaka miwili. Hali halisi ya Baraza la Vijana Chadema hivi sasa likoje?
Baraza lipo imara, liko imara na liko imara wakati wote, si wakati ambapo mimi nimekuwa mwenyekiti, bali uimara uendelea kuongezeka wakati wote tunapokuwa na wenyeviti imara, kwa sababu kila lilipopitia baraza limekuwa na watu imara, ukiacha mmoja ambaye ameweza kututengenezea doa baya sana katika baraza. Lakini kwa sababu tunaamini ili dhahabu iwe nzuri lazima ipitie kwenye moto, kama ambavyo Waswahili wengi pia wanazungumza. Kwa baraza letu ni imara wakati wote, na wakati wote tumeendelea kuliimarisha, na mimi kama msemaji mkuu na kiongozi mkuu wa baraza ninaamini kabisa kwamba baraza letu liko imara na linaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni za mabaraza na katiba ya chama, na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa sauti ya vijana, na wakati wote tumeendelea kufanya kazi kama baraza kivuli la vijana Tanzania. Tunajua nchi yetu haina baraza kivuli ambalo halina baraza la vijana, lakini sasa kama BAVICHA tumechukua role hiyo ya kuhakikisha kwamba tunawasemea vijana, tunaeleza kadhia mbalimbali ambazo vijana wanapitia. Tumeweza kuchukua jukumu letu la kusema kuhusu mahitaji ya vijana, lakini pia kama wajibu wa vijana ama taasisi ya vijana popote pale duniani, sisi ndo future citizens. Sisi ni raia ambao tuna nafasi ya kuwepo muda mwingi kuliko wazee wetu. Kwa hiyo hatutokubali kukaa kimya tunapoona nchi yetu inakwenda mlama ama inakwenda tofauti. Kwa lazima tupige kelele, tupaze sauti, japo tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini bado zimeendelea kutuimarisha na baraza letu limeendelea kuwa imara. Tunafanya kazi wakati wote, chama kinatutumia na sisi tunatekeleza majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunafikia dira ya chama, kuhakikisha kwamba tunashinda katika kila chaguzi, lakini pia kuhakikisha kwamba baraza linaandaa viongozi, kuhakikisha kwamba baraza linaona vipaji za vijana, kuhakikisha kwamba baraza tunatekeleza nia yetu ya kuonyesha kwamba vijana ni nguvu ya mabadiliko. Kwa wakati wote hatujawa nyuma kuhakikisha kwamba chama kinasonga mbele na baraza linaendelea kuwa imara.
Mheshimiwa Sosopi, nataka nifahamu labda tangu wewe umeanza hapa, nataka nianzie hapa kwako, huko nyuma nisamee kwanza. Tangu wewe umekuwa mwenyekiti wa BAVICHA, kuna mafanikio gani ambayo unaweza ukajivunia ukawaambia wanachadema na Watanzania?
Mafanikio yako mengi sana, yako mengi kwa maana ya baraza linaendelea kutekeleza majukumu yake. Baraza halijapoteza msingi wake wa kufanya yale tunayopaswa kufanya wakati wote. Baraza tumeendelea kuwa msaada mkubwa wa chama kwa maana ya kushiriki shughuli zote za chama, programu zote za chama, na kwa sasa takriban miaka miwili sasa yako mabadiliko makubwa yanaendelea kufanyika ndani ya chama, na sisi kama baraza tunahusika kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba tunakisaidia chama kufanya hayo mabadiliko kwa maana ya chaguzi ndani ya chama, operation mbalimbali. Wakati mwingi kama ambavyo tunajua kuna utawala mpya ambao umeleta siasa mpya kwa maana ya utamaduni mpya wa kisiasa katika nchi yetu, vyama vya siasa kuzuiliwa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo baraza hatujakaa kimya ama hatujaamua kuto kuacha kuendelea kufanya shughuli za kisiasa.
Tumeendelea kukisaidia chama kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kukisikia na kukiona chama chao cha Chadema. Kwa hiyo baraza tumebeba role hiyo. Program za Chadema ni msingi. 95% wanaofanya programu hii ya chama kwenda mpaka kwenye misingi, kwa maana vitongoji, ngazi zote za kiserikali na za kichama, sisi kama baraza tumebeba role hiyo kubwa sana. Lakini pia mafanikio mengine ni kuendelea kugrow vijana, kuwasaidia vijana katika capacity buildings, kwa maana ya semina mbalimbali za kiuongozi kama vijana, ili kutengeneza ama kuongeza uelewa, kuongeza uwezo wa vijana kama future leaders, kuhakikisha kwamba baraza ndio role yetu kubwa, na hii tumeifanya na semina mbalimbali zinaendelea. Hata leo ninavyozungumza na wewe kuna takriban vijana 100 wanaendelea na semina Mwanza pamoja na Morogoro, ambao wamekutana kutoka nchi nzima, mikoa yote 32, Unguja, Pemba pamoja na Tanzania bara. Kwa hiyo workshop zetu zinaendelea kufanyika, na si wakati wote tutakuja kueleza nini ambacho baraza tunalifanya, kwa sababu ni mambo ambayo tunaamini yapo ambayo kwa ajili ya public kufahamu na yapo ambayo hatupasi kueleza public, kwa sababu ni mikakati ya kisiasa kushinda wanasiasa wenzetu. Kwa hiyo si wakati wote tutaweka mikakati yetu wazi, lakini kama baraza tunatekeleza majukumu yetu na chama kinajua umuhimu wa namna ambavyo mimi na wenzangu tunavyo organize baraza kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu sasa.
Mheshimiwa Sosopi, mwaka huu 2019 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani kuna uchaguzi mkuu. BAVICHA mmejipangaje kuelekea kwenye huo uchaguzi?
Imekuwa ni desturi yetu wakati wote kama baraza kuhakikisha kwamba tuna play role kubwa sana. Kwanza kuhamasisha vijana, na tunajua chama chetu kwa sehemu kubwa followers wengi wa Chadema ni members wa BAVICHA. Followers wengi na wanaharakati wengi ndani ya chama chetu wana sura ya membership ya BAVICHA ama ni members wa BAVICHA. Kama ambavyo wakati wote baraza letu limekuwa likitekeleza jukumu hilo kuhakikisha kwamba chama kinashinda uchaguzi unapokuwa unaitishwa, whether katika serikali za mitaa ama uchaguzi mkuu ama by election, vyovyote vile tu kwa lengo la kuhakikisha kwamba chama kinashiriki uchaguzi, BAVICHA imeendelea kutekeleza majukumu yake. Mfano mkubwa ni 2014. Tulijitahidi kwa kadri tunavyoweza kusaidia chama kuhakikisha kwamba tunapata wagombea katika nafasi zote. Uchaguzi huu ambao bado tume ya uchaguzi haijatangaza kwa maana ya idadi ya vitongoji na vijiji na mitaa, lakini kwa reference ya uchaguzi uliopita tulikuwa na takriban nafasi zilizokuwa zinagombewa zaidi ya 300,000 nchi nzima, kwa maana ya vitongoji, vijiji na mitaa. Na tuliweza kuhakikisha kwamba kama baraza tunapata wagombea zaidi ya 300,000. Hiyo ni role ya kwanza ya baraza, kuibua vipaji, kuona vijana wenzetu tunawaingiza kwenye chama, tunawapa majukumu, ndicho ambacho tunakifanya. Na sasa tumejiandaa, hata kama itakuwa ni zaidi ya 300,000 tena, kwa maana ya kupata candidates, hatuna shaka kwamba tutakuwa na candidates mpaka wa ziada. Kwa hiyo tuna role kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza tunapata candidates wazuri, na candidates patikana baada ya kazi kubwa iliyofanyika ya kuweza kuhamasisha vijana, kuhamasisha wanachama wa Chadema kujiandaa na kujua umuhimu wa kushiriki kuchagua na kuchaguliwa. Si hatuhitaji followers wanaoshangilia kuwepo ndani ya Chadema. Tunahitaji watu wanaoshiriki moja kwa moja. Na hili kama baraza tumelifanya na tunaendelea kufanya. Kazi hii inaendelea nchi nzima hata sasa ninavyozungumza na wewe. Kipenga muda wote kikitangazwa, Leo tuna tume ya uchaguzi imetangaza zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura BVR kwa manispaa ya Morogoro kata moja pamoja na Kisarawe, ambako huko pia tumeshapeleka timu ambao wanaendelea kuhamasisha, na niendelee kutoa wito kwa wananchi wote Morogoro pamoja na Kisarawe waendelee kwenda kuhakikisha wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tunajua kuna uhuni umefanyika mkubwa sana, kuna uvunjifu mkubwa wa sheria umefanyika na tume ya uchaguzi. Walipaswa kudurufu daftari la wapiga kura kila baada ya miaka miwili kwa mujibu wa sheria. But unfortunately tunaona kwamba miaka takriban 4 imepita, daftari la kudumu la wapiga kura halijawahi kufanywa marekebisho. Kuna chaguzi ndogo zimekuwa zikifanyika bila watu kupata haki ya msingi kushiriki kupiga kura. Kuna watu wamepata umri wa kufikisha miaka 18, kuna watu wamefariki, kuna watu wamepoteza sifa za kuwa wapiga kura, lakini tume ilikaa kimya. Wakati nchi inajinasibu kwamba ina fedha nyingi, inakusanya kodi nyingi, lakini hizo kodi zinashindwa kutumika kwa mujibu wa sheria, kwa sababu takwa la tume ya uchaguzi kuandikisha wapiga kura kila baada ya miaka miwili ni jambo la kisheria, sio la Chadema wala sio la BAVICHA, lakini tumejafanya. Lakini leo tunashangaa a year before ndo tunaona sasa wanahangaika kwanza a year before uchaguzi, Na tulishasema tunahitaji watu waandikishwe ili tutumie daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hatujui hili litakuwaje, lakini baraza tunaendelea kuhamasisha na tunashiriki kufanya hilo. Baraza pia tunafanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunashiriki operation mbalimbali za chama. Kisha kwamba katika uchaguzi huu ambao ni wa muhimu sana unakwenda kutengeneza maandalizi mazuri ya uchaguzi wa 2020 wa madiwani na wabunge na rais, kuhakikisha kwamba vijana wanapata awareness kubwa kujiandaa na uchaguzi, kuhakikisha kwamba wanashiriki kujiandikisha daftari la wapiga kura, kuhakikisha kwamba chama kinakwenda kuwa na wagombea wazuri, na kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika na kampeni zinafanyika na vijana wanashiriki na tunatangazwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.